Kwa hivyo you as a Kenyan, change how you think. Once you change how you think, leadership will change automatically. And don't just think about removing Ruto. Think about who you want to put. Msikwange mna vote against, vote for. Wakwenda ataenda. Mkishapigia ule mtu mnataka, si mwenye alikuwa aende lazima aende. So how do you go to the ballot ati umekuja kutoa Ruto? Ballot paper haisemi remove Ruto. Ballot paper inasema vote for the presidential candidate of your choice. It means at that point ukiwa kwa hiyo karatasi, you are choosing someone for your future for the next 5 years. The biggest question you should be asking yourself is not who is going, it is who is this that you're choosing. Ile shida kubwa ambayo tuko nayo sio viongozi, ni wananchi. Viongozi ni shida, I accept, but they are a product of the people. And I'll show you how viongozi, they are not the biggest problem that we have. Let me give you an example. 2027 imefika, tumeenda kwa debe, vijana wamejitokeza kwa wingi, the youth of Kenya. Ruto amepata kura milioni 4, Gachagua amepata kura milioni 4, hiyo ni milioni 8, lakini vijana wamejitokeza wamepiga kura kwa wingi. Morara Kebaso amepata kura milioni 8. It's an example. And I've won, I've become your president. The biggest problem, one of the biggest problems that we have economically ni debt, deni. Tuko na deni ya 12 trillion. Sasa kwa ile pesa huwa tunakusanya kutoka kwa KRA through revenue collection, 70% ya hiyo pesa inaenda kwa kulipa deni. That's why we don't have money for development. So lazima tusuluhishe shida ya deni. So President Morara Kebaso amesema let's audit the public debt. Hii 12 trillion tujue hii ilikopwa, hii Eurobond ilienda kwa mradi gani, hii Eurobond ilienda kwa mradi gani, hii ililipa nini, hii ililipa nini. Tumepata kwamba kuna almost 8 trillion kwa hiyo 12 trillion ambayo hatufai kulipa. Ilikopwa, lakini wenye walikula ni wale ambao walikuwa rais na mawaziri wakati. So Uhuru Kenyatta na Ruto ndo wanafaa kuulizwa hiyo pesa ilienda wapi. So nimekaa chini na former President Uhuru Kenyatta na nimekaa chini na former President William Ruto. Nimemwambia kwamba niko na deni ya 12 trillion na hiyo pesa iliibiwa na nyinyi na mawaziri wenu, and I need that money kulipa deni. So I need 8 trillion from you guys. Na wamekataa. Nimewambia basi nitawapatia amnesty, msamaha for maybe 30 days or 90 days. Hiyo pesa irudi, isiporudi nichukue hatua ya kisheria. So watu pale EACC, DCI wameinvestigate vizuri, wametengeneza file, kila pesa vile iliibiwa, mahali iliwekwa kwa account, hii iliibiwa ikapelekwa Dubai, ikanunua nini, hii iliibiwa ikapelekwa Hong Kong, hii iko cash, iko Panama, hii iko Jersey City, hii iko hapa Kenya imenunua hoteli huko Mombasa inaitwa Flamingo, hii imewekwa kwa NCBA Bank ya Uhuru, hii ilijenga flats Ruaka, hii ilijenga Great Wall Gardens at the River, hii pesa ndio ilitumika kujenga Great Wall, hii ilitumika kujenga expressway ili sasa ile pesa watu wanalipa expressway ndio irudi. So nimemanage kutrace the 8 trillion in property and in cash. So najua ile iko kwa bank, najua ile iko kwa property. Kuna zile property ziko Kenya, kuna Malibu House imenunuliwa Palm Island Dubai. Yeah, Palm Island Dubai, there is a Malibu House hapo ya karibu 75 million US dollars iko hapo, so and many other properties around the world. So nimeambia majamaa, you see, I've mapped out the properties and the cash. I need this money because nataka kulipa hii deni. Because niko na option mbili. Either ni recover hiyo pesa kutoka kwao nilipe hii deni, ama ni kutax ulipe hii deni. So it's two options. If I overtax you, lazima bei ya bidhaa itaenda juu. Unga mtanunua 300, sukari mtanunua 500 kilo moja. So if I overtax you to pay that debt, Because there are only two ways I can pay it: tax ama ni recover kutoka kwao. Okay? So wamekataa, hawezi lipa. Now let me give you an example, because nilianza hii video kwa kusema the problem is not the leaders, it's the people. Tuseme nimeshika William Ruto leo na nimemweka jela. I've arrested him for corruption na kuna ushahidi na nimemweka jela. Nyinyi mnaweza kubali mimi nimweke jela kweli? Will the people of Rift Valley accept that I should arrest William Ruto and put him in jail? Kwa sababu ile pesa imeibiwa kwa serikali ndio itachukuliwa iende inunue weapons. Kuna weapons Uganda kwa Karamojong. Okay, Western Uganda. Kuna weapons RSF pale Sudan. Kuna weapons South Sudan zina cross border through Turkana. Kwa hivyo inamaanisha ukiwa na milioni 500 ambayo umeiba kutoka kwa serikali ama 2 billion ambayo umeiba kwa serikali, inatosha kununua bunduki kadhaa. Sababu kama unauziwa bunduki moja 50,000, it means to buy 1,000 bundukis you only need 50 million. Yeah? It means kununua bunduki 1 million you only need how much? 500 million? Kununua bunduki 1 million. 1 million times 50,000. Yeah, you need 50,000 times 1 million is 50 billion. Just need 50 billion. Na umenunua bunduki 1 million. And why do you need bunduki 1 million anyway? So inaanza vita. Kwa sababu wale ambao ni wananchi hawajawahi kuelewa hii mambo ya ufisadi inaendanga namna gani. Hawajaelewa kwamba mtu anaweza kuwa wa kabila yenu lakini awe mfisadi. Kwa mfano, tuseme tu okay, Morara amewacha, is not running for president. Amesema sasa hii imekuwa ngumu, wacha niende nikuwe governor. Nitafutie county. Which county? Give an example, Nyamira County. Okay? So Morara ameenda kuwa governor Nyamira County. I'll give you an example. 2024, Nyamira County spent 5.7 billion shillings. Out of that 5.7 billion, 60% of that money ilienda kwa kulipa mishahara. Around 3 billion shillings ilienda kwa mishahara. Na hii mishahara mostly watu wanalipwa ni fake workers, ghost workers ambao wako kwa payroll. So tumebaki na 40%. Kwa hii 40%, 800 million ilienda kwa county assembly. 700 million ikaenda kwa goods and services. So inamaanisha out of ile 5.7 billion yenye niko nayo, 60% ishaenda kwa mishahara na ninalipa 5 fake workers. Ingine imeenda kwa recurrent expenditure around 700 million, mafuta, kuweka mafuta gari, kulipa rent hapa, kununua chai ya ofisi, kununua makaratasi ya printing, kununua kalamu, ma MCA kwenda ng'ambo. So nikuja hapo Nyamira niseme okay, hapa Nyamira nataka ku sort problem. Number one, lazima ni audit hao wafanyikazi wote, nijue nani ni mfanyakazi wapi kwa ofisi gani na ako wapi. Ni audit nipate kuna 500 fake workers ama 1000 fake workers kwa payroll wenye tunalipanga mshahara kila mwezi. Nikifuta hawa I can save 1 billion. Nikifuta hawa. So niamue kuwafuta. Hawa fake workers waliwekwa na nani? Waliwekwa na former governor, wengine waliwekwa na former senator, wengine wamewekwa na current MPs, wengine wamewekwa na former MPs, wengine wamewekwa na ma MCA. Unapata MCA ako na fake workers wake 5 kwa payroll. Unapata mbunge ako na fake workers wake 20 kwa payroll wenye anapokea mishahara yao na ni fake workers, which is a way of stealing money from the county. Nikifuta hao workers inamaanisha nimekosana na MCAs wote, nimekosana na former leaders na current leaders na wabunge wote wanne, West Mugirango, Kitutu Masaba, North Mugirango na Borabu, wote tushakosana kwa sababu ya hiyo. So now language itaenda huko kwa ground ni gani? Kumbuka wao ni wengi na wako na resources na mimi ni mtu mmoja. Ile language itaenda pale kwa ground ni kwamba huyu ni Omogirango na huyu ni Omonyamatuta, anatuchukia sisi Abagichora. Ndio maana wale watu wengi amefuta kazi ni Abagichora.
Ako shida kubwa na Abagetutu, amefuta Abagetutu kutoka kwa serikali yake. Huyu amefuta Abasamaro, amefuta Abasamaro, clanism. The end result ni gani? Wataanza impeachment motion against Morara. Hiyo impeachment motion itakuwa kama ya Kawira Mwangaza, where the whole county is against you, all MPs are against you, all former leaders are against you. Hakuna makosa umefanya, unajaribu kurekebisha county. You are trying to fix things. Umetolewa. Na constitution yetu inasema namna gani? You can never run for public office if you've been impeached. So inamaanisha career ya siasa imeishia hapo. So that's why I'm telling you the problem haiko kwa viongozi, iko kwa nyinyi wananchi. Yeah, you are the biggest weak link kwa fighting corruption and kusave pesa ya Kenya ambayo inaibiwa kwa sababu ya ukabila na clanism. Mtu akiiba wenye ni wa kabila yenu hamtaki kusikia, lakini wa kabila ingine mnataka kusikia. Mnasema Ruto ni mwizi, Ruto ni mwizi, lakini mnataka kusupport mtu kwa opposition mwenye pia ni mcorrupt, lakini hiyo hamtaki kusikia. Mtu akijaribu kusema oh, about Mithika Linturi na barabara ya kutoka Maua kuenda Athiru mpaka Meru National Park kwamba kuna 1.2 billion ilitoka hapo, mtu wa Imenti anasema hapana, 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 wachana na Mithika, wachana na Mithika wewe, focus kwa Ruto. Mtu akijaribu kusema kuna 278 million imepotea Tseikuru Airstrip pale Kitui, ebu ulizeni Kalonzo ilienda. Anasema achana na Kalonzo, achana na Kalonzo, wewe focus kwa one enemy, focus kwa Ruto. We are not honest. We are not truthful. We are lying to ourselves and lying to God. Mtu akijaribu kusema ulizeni Gachagua barabara ya kwa Wamboi Karandi Road ya 1.5 billion, 15 million iliingiaje kwa akaunti yake? Hebu muulize Sagana River Restoration Project 448 million ilipotea namna gani? Hiyo hutaki kusikia, hapana, wachana na Gachagua wewe. Tuna deal na adui mmoja na ni Ruto. Na saa hii tuko na mission moja peke yake, na hiyo mission ni Ruto must go. Yes, umetoa Ruto, sawa sawa. Umeweka kiongozi mwingine. Nimewapatia example, umeweka President Morara Kebaso. Lakini bado huyu Morara Kebaso mwenye umeweka akijaribu kushika hao wafisadi unawatetea. Unasema ako na shida na kabila yenu, anapiga Wakikuyu, anapiga Wajaluo, anapiga Wakalenjin. Sasa how will we solve the problem kama wewe kama Mkenya haujatoka kwa hiyo shida? Kama wewe Mkenya hujachukia ufisadi kama mimi. Okay? How do we solve that problem? Kwa sababu ni kama hamuelewi kwamba corruption ndio imewaweka kwa hii situation yenye mko. Hii kukosa kwenu kazi yenye kijana hana kazi, it's because of corruption. Otherwise kila mtu angekuwa na decent life. Hii kitu ambayo inafanyika, unafika hospitali unapata hata hakuna theater, hata hakuna nini, unaenda sijui kujinunulia towel, unaenda sijui kujinunulia sindano ya kudungwa, unaenda kujinunulia sindano. It's because of corruption. Unakosa x-ray, unakosa MRI, hati lazima utolewe Voi Hospital upelekwe Coast General Hospital Mombasa, which is almost 170 kilometers away. Kufika huko peke yake unafika kaa ushafariki tayari. Na hakuna ndege ya kukwea lift, lakini mwanasiasa mwenye unatetea wa kabila yenu ako na ndege. Akikuja kwa village yenu mnapanga line, mnapewa pesa. Sasa hiki Kindiki akuja na gunia ya pesa Meru ama Tharaka Nithi, si mnapanga line, mnapewa pesa dhao dhao. Mumekula barabara. Kwanza hiyo pesa kwani mnafikiri ni pesa yake? Kwani yeye ni mjinga alete pesa yake? Si ni pesa yenu ya kujenga hospitali zenu, ya kujenga shule zenu, ya kujenga barabara zenu. So mnakula barabara kwenda kwa mdomo, mnakula barabara mnapeleka kwa choo, mnakula shule mnapeleka kwa choo, mnakula hospitali mnapeleka kwa choo. Mumeelect Morara, President Morara Kebaso, dunia mzima imesherekea. Morara amesema sasa tunaanza kusuluhisha shida ya Kenya na tunaanza na deni ya 12 trillion. Hii deni Uhuru na Ruto mlipata deni ya Kibaki ikiwa 1.89 trillion, iko 12 trillion saa hii. Mnajua mahali hii pesa iko. Nimeenda, nimetumia NIS, nimetumia DCI na EACC, nimejua jua mahali some of the bank accounts mahali hiyo pesa iko, hata ng'ambo nimejua na ma properties. Hao watu wamekataa kusalimisha hiyo pesa kwa serikali. Okay? Vitu zingine nimechukua chukua kwa nguvu. Okay? Lakini wamekataa kutoa hiyo ingine.
Nimeamua juu they are corrupt na hawataki kutoa pesa, nitawashika.